Baadhi yenu ambao naamini mtakwenda kuwa bodaboda wapo, na sina hakika kwenye mafunzo kama tumepata package ya madhara ya kutokufuata sheria. Of course iko hiyo, unaweza ukashtakiwa, unaweza ukapata kilema, unaweza ukafa. Lakini kwenye hili ninachotaka kusema, mnapokwenda kwenye vijiwe kunakuwa na taratibu, unakuta watu wamejiwekea taratibu. Ni vizuri nazo zile mnazifuata. Iko hatari ya bodaboda kuangalia swala la ni nini anachokipata kutokana na huyo mtu aliyemkodisha pasipo kujiuliza kichwani. Mfano, mtu anasema anakukodi kutoka hapa Lukobe mpeleke Bigwa, anakwambia nina 100,000. Haujiulizi chochote kichwani kwamba kweli hapa hata kama ni Bigwa kweli hii bei 100,000 ni sahihi. Sisi tunataka kwenye hilo uanze kujiuliza maswali. Mtu akija na bei kubwa ukilinganisha na umbali ambao unataka kwenda, uanze kuwa na mashaka kwamba kwa nini 100,000 umbali huu. Usipofanya hivyo yatakukuta yakukuta huko mbele. Kwa hiyo tunakushauri, nitumie forum hii kuwashauri nyinyi ambao mmehitimu mafunzo leo na wengine ambao tayari wako kwenye kazi hiyo, tuwe wepesi wa kujenga mashaka. Lakini iko hatari nyingine pia huko kwenye kijiwe, kwa sababu ni ushindani, mteja anakuitia kule, yaani unaondoka, wenzako wako hapa, unaenda kumfuata mteja kule. Sasa hata timu uliyoiacha kwenye kijiwe chako hawawezi kujua hata ni nani amekubeba. Tunachokimbilia ni nini umepata, lakini sisi tunasema usalama wako kwanza. Hicho kipato unachokitafuta kinakusaidia ukiwa hai.
Tumekusanyika hapa kwa sababu ya vijana 159 ambao ni madereva waliojifunza udereva wakiwa mtaani na wakashindwa kupata sifa za kuwa barabarani kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo walifika kwangu mimi kama polisi kata wa kata hii na kunielezea kwamba afande, sisi tunatamani kupata elimu, lakini uwezo wetu sisi kufikia kwenda kwenye vile vyuo vyenye sifa umekuwa ni mdogo, lakini tunatamani kujifunza. Kwa hiyo na mimi kwa sababu kwenye kata hii kazi yangu ni ulinzi na usalama, lakini kushiriki maendeleo ndani ya jamii yangu, niliona nina nafasi kwa nafasi yangu kulibeba hili kulipeleka kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya kata ya Lukobe. Baada ya kujadili na kuona linafaa, tukalipeleka kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Baada ya kujadiliana kwenye kamati ya maendeleo ya kata, wakaridhia chini ya Mheshimiwa Diwani Mr. Celestine Mbilinyi, ndipo nilipopata fursa ya kwenda kumfikishia afande RTO wa mkoa wa Morogoro kumweleza changamoto ya vijana wangu na kile wanachokihitaji kutoka kwake.
Ni kwa nini tulifanya hivi? Kidogo sasa hivi mfumo umebadilika, na hii package mlioipata, hata vyuo vya udereva mngejifunza mengine, msingepata dawati la jinsia, hilo mngelimisi, hata kama wangejitahidi wangeita watu wa bima nini, lakini nyinyi mmepata package na mambo mengine ya kujizuia katika swala la uhalifu. Kwa hiyo mna package kubwa sana. Kwa hiyo nawapa hongera sana, ninaamini nyinyi ni zao la Chiguma la kwanza ndani ya Lukobe na ndani ya mkoa wa Morogoro.
Mimi naitwa Dr. Heriel Petro Msanga, ni mstaafu katika Wizara ya Mali Asili na Utalii miaka 11 iliyopita baada ya kutimiza umri wa kisheria. Nilikuwa mwajiri, nilikuwa nafanya interview ya madereva wakati wa kuajiri, lakini zile kanuni hasa mimi mwenyewe nilikuwa sijazijua. Na mimi nimepata license ya kuendesha zaidi ya miaka 20 iliyopita, lakini nilikuwa sijahudhuria mafunzo.
Kwa hivyo nikaona kuna haja ya kujua misingi ya udereva, na vile vile nina magari. Kwa hiyo nitakapoajiri kijana lazima nijue kwamba anatakiwa afanyeje. Kwa hiyo ndio sababu nimekuja. Sikuja ili nipate cheti, lakini kikubwa ni kupata ule ujuzi, ile elimu. Cheti ninacho nimeshukuru, lakini ujuzi ndio umenisaidia sana, kwa sababu sasa hivi kama ni kijana namkabidhi gari yangu, najua anachotakiwa kufanya.
Wengi wanapoteza maisha kwa kutokujua sheria. Kwa hiyo wamefanya kazi moja nzuri sana, na sisi kama wananchi tunapaswa kuiunga mkono serikali kwa kila hatua wanayoifanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa kufanya hivi pia tunaokoa maisha ya watu ambayo yangepotea kwa kukosa uelewa wa sheria. Kama hivyo walivyokuwa naeleza, mtu una overtake kushoto. Sasa kushoto mtu mwenye gari anaangalia kulia, ndio kwenye side mirror, wewe unapita kushoto unapoteza maisha. Kwa hiyo kwa mafunzo haya na yatakayoendelea kufuata, bado tunaipongeza sana serikali na hasa jeshi letu la polisi na hata IGP ambaye ndio anayetoa maelekezo kwa wasaidizi wao, lakini pia na amiri jeshi mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio amiri jeshi mkuu wa majeshi yote, kwamba wapo watu wanawiwa kusaidia wananchi, wako watu wanaguswa kwamba wanajiongeza, wanabuni njia mbalimbali kwamba tukifanya hili litawasaidia watu kwa njia hii na njia hii. Kwa hiyo hii ni hatua moja nzuri na naamini utakuwa ni mwanzo, na kata zingine zinapaswa kuiga mfano wa hii kata yetu ya Lukobe.